Bana, karibu katika uwanja wa KMC hapa jijini Dar es Salaam. Leo Simba Sports Club wanacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal kutokea kule nchini Sudan, ukiwa ni mchezo kwa ajili ya kujiandaa na kombe la shirikisho barani Afrika ambapo mpaka sasa hivi bado hajacheza mchezo wote na wanatarajiwa kuweza kukutana na wapinzani wao. So mchezo wa leo ni maandalizi kuelekea katika mchezo huo na kuendelea kukijenga zaidi kikosi chao. Bana, shughuli ya mnyama, wewe umekujaje hapa? Sasa umekuja kama nani?
Sasa sisi ni wapenzi wa mpira, tunaipenda ile sanaa ya mpira. Mpira mali moja uwanjani inagombewa na watu 22. Ile sanaa tu tosha inatufanya sisi kupenda kuja kuangalia. Kwa hiyo sisi
Maana yake kuna cha tofauti sasa hivi Simba wanacho kimekuvuta.
kwa ukweli kabisa mtani kama alivyosema kwamba yeye amesajili wachezaji ambao watakiwa wazoeane kama ndoa, kwa sababu alisajili wachezaji afu baadaye akasema kwamba tulimfunga tarehe 8 ile, akasema hawa wachezaji wangu hawajazoeana. Sisi tukauliza ndoa tu ndio watu wanazoeana, lakini mpira ni mchezo wa wazi, unawasajili watu ambao wana vipaji. Tumesema alhamdulillah, ni kweli kwamba wachezaji wanapokuwa wengi ni wapya kwenye kikosi, basi ni ngumu kusomana ile michezo na mikimbio na mapigo ambao wanapiga. Sasa hivi mtani kidogo ame improve. Nikiangalia game alizocheza za ligi ambazo amejinyakulia pointi 6 na magoli 7, amecheza vizuri. Wachezaji wote sasa wameanza kuwa wameungana, tunaona wanacheza mchezo mzuri. Mtani amekuwa ni kama mtoto wetu sasa hivi, amekuwa kiasi kwamba sasa tuna mtoto wetu.
Mtoto wenu tena.
Mtani ni mtoto wetu. Mwaka 1936 yeye ndiye alizaliwa baada ya migogoro kutokea kwa baba yake Taliano ambao ni Da Young African pale Jangwani, akakimbilia huko alipokimbilia kule Msimbazi. Kwa hiyo ni mwanetu, anakuwa na sisi tunafurahi, sisi kama wapenzi wa kandanda, wapenzi wa football, tunafurahi kuona kwamba timu hizi zote zinaanza kukaribiana sasa.
Sasa kwa nini usiseme tu kwamba unafurahi kuiona Simba ikicheza? Si kwa nini usiseme hivyo?
Hapana, nasema siku zote adui muombe njaa. Mimi nafurahi leo
Sasa unamwombea njaa game ya kirafiki ndugu yangu. Nimekuambia hapa muda mrefu hii ni game ya kirafiki.
mimi bana, wanasemaje bana, adui yako yani mbu unaua tu, hata kama mbu akiwa mrembo. Yaani wewe unaua.
Kwa hiyo furaha yako Simba afungwe. Hata leo afungwe.
Furaha yangu afungwe, lakini kidogo kwa sababu ana kidogo anawakilisha nchi, afungwe moja au atoe hata draw.
Hata kama anafungwa na hapati chochote.
Mimi sitaki kushinda, anaweza akashinda kwa sababu leo tunaona atamchezesha kocha Fadlu Davids, atamchezesha Atebe nafikiri kwa mara ya kwanza ndiye ataenda kucheza, na pia tunakuja kuona mchezo wa mpinzani. Tuone sisi kama wachambuzi au wazungumzaji wa masuala ya football tunayataka tuone wachezaji hawa wapya ambao watachezeshwa watatoa kiwango cha kiasi gani, kwa sababu kama unavyojua kuna wachezaji watakaokosekana leo kwa sababu watakuwa na majukumu ya watakuwa wako katika majukumu ya timu zao za taifa, kwa hiyo wataenda kwenye timu zao za taifa kama wachezaji wetu wa Tanzania. Lakini vile vile pia kuna wachezaji ambao nafikiri leo wakicheza jioni watasafiri kwenda kwenye nchi zao huko.
Bana, ili kwanza tuzungumze hii issue ya wachezaji wenu muhimu kuondoka. Mfano sasa hivi ukiangalia ratiba ya michuano ya kimataifa ikiwa na maana ngazi ya kitaifa imeanza tarehe 1, inaanza tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 10. Sawa? Nyie tarehe 13 mna game muhimu sana dhidi ya CBE kutokea kule nchini Ethiopia. Pengine hii haiwezi kawaathiri, maana wachezaji wenu takriban 14 kwa mujibu alichozungumza kocha Gamondi, wachezaji muhimu sana wanaondoka kwenye kikosi cha Yanga, wanaenda katika majukumu. Maana yake ni kuwa watakapokamilisha majukumu ya timu zao za taifa tarehe 10 inabidi waunganishe waende nchini Ethiopia. Pengine haiwezi kaathiri kikosi chenu kuelekea mchezo muhimu dhidi ya CBE.
Kwa idadi ya wachezaji wazuri walioko Yanga, tumeona kama wakina Maxi Nzengeli nao wanaingia nyavuni. Tulizoea kuona wakina Pacome, Aziz Ki, Chama ndio wanaingia zaidi nyavuni, lakini tunavyoona sasa tunapata wachezaji wengi wana uwezo wa kufunga. Mimi naweza nikasema Yanga ina utajiri wa wachezaji. Kwa hiyo hata wakitoka wachezaji kadhaa, lakini bado wanaobaki bado wana uwezo wa kuonyesha uwezo. Kwa hiyo mimi sina mashaka kwa kikosi cha Yanga.